Inatolewa mchanga.
So namna hii ama namna hii?
Sawa. Wewe unachimba hivi.
Can be facing.
Afande, enda nyuma kidogo yeye. Enda nyuma. Wewe unaanzia hapo na hapo.
Haya. Haya. Ndio huyu. Moja. Wapi makofi jamani?
Leta mchanga. Leta hiyo.
Wapi makofi yetu? Haya.
Afande, fanyeni vile.
Waziri.
Akuangalie. Tupia hapa ndani.
Oh, inaenda ndani eh?
Tupia ndani. Tupia ndani.
Haya.
Tumekuwa hapa kwa siku mbili, tulikuwa hapa jana na tumekuwa hapa leo kwa sababu ya yale mambo ambayo yalifanyika pande hii ya Olmoran, mambo ambayo ni mabaya sana, watu wetu wakauawa pande hiyo. Tuliamrishwa na Mheshimiwa Rais wetu tuingie hapa, tukae hapa, tusuluhishe haya maneno, na tuliingia hapa jana asubuhi. Tumeshinda hapo jana na leo tumeingia kuhakikisha kwamba haya mambo yote yamesuluhishwa. Yale mambo ambayo yamefanywa pande ile ya kujaribu kuhamisha watu wetu kutoka pale ama kutisha watu wengine, nimekuja hapa wananchi kuwahakikishia hivi, hakuna mtu atahamishwa kutoka pande hii ya Laikipia. Kila mtu ako hapa kwa haki, na kwa sababu hapa ni kwenu na wewe ujisikie huko nyumbani, uko kwa shamba yako, uko kwa nyumba yako, hakuna mtu atahamishwa kutoka hapa, sababu kila mwananchi kulingana na katiba na sheria ya nchi yetu ya Kenya ana haki kupanga, kuishi, kununua na kukaa na familia yake popote atakapoamua yeye mwenyewe. Wale ambao mko hapa Laikipia, wale mko pande hii ya Sipili, wale wako Olmoran ambao wanafanya ukulima huko, ni haki yao kukaa huko, na serikali itazidi kuwalinda wakati wote na kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani na wanaendelea na mipango yao yote. Ipo mmetuona tumeandamana na wakubwa wa security wote katika pande hii kuhakikisha kwamba hii kazi imefanyika vizuri. Tuko hapa na Regional Commissioner wetu wa Rift Valley Bwana George Natembeya, huyu amesimamia pande hiyo. Ndio huyu George Natembeya, huyu Regional Commissioner wewe. Ndio huyu. Asante. Alafu tulikuja pia na msimamizi wa kikosi maalum ya polisi. Hawa ni askari wa kawaida. Mshawaona wao wakali hawa? Basi Deputy Inspector General wa polisi ambaye anasimamia hawa ni Bwana Gabo, ndio huyu tuko na yeye hapa. Na tuko na Bwana Wilson Njega, huyu pia ni msimamizi wa usalama kutoka kwa ofisi ya Rais. Na wakubwa wengine wote wa polisi hapa, tulikuwa na Regional Police Commander na timu zetu zote hapa. Na tumepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba yale mambo yalifanyika pande ile ya Olmoran tumemaliza. Na jana vile Mheshimiwa Gavana amesema, tumeanza sasa sub county mpya pale inaitwa Kirima, headquarter ni Olmoran. Na pale leo asubuhi tumeanzisha Divisional Police Headquarter ambao tumeongeza askari mara tatu ya wale ambao walikuwa kule. Tumechukua pia askari wengine KPR wa raia wale tunawapea bunduki, wanashirikiana na polisi kufanya patrol. Na tutajenga police station zingine tatu pande ile, Lonyek, Survey na kule kwingine chini, kuhakikisha kwamba tuna patrol hiyo area yote, tuna askari wa kutosha. Vile Mheshimiwa Gavana amewaeleza wananchi, tuko na curfew pande ile, na safari hii hatufanyi ile mchezo ya kawaida, tutakubaliana na wewe, utakuja kutueleza tukikukamata. Saa 12 ikikushika mahali huko pande ile, ulale kwa hiyo nyumba mahali saa 12 imekupata. Tukikutana na wewe nje ya hiyo nyumba, hatuna nafasi ya story. Hawa unaona ni watu unaanza kuambia story hawa. Hawa ni watu wa story vile unawaona hawa. Basi sasa nyinyi mmejionea nyinyi wenyewe. Wale wako huko sio wale wa kawaida. Sio wale wa kawaida. Mzee ukicheka hivi ujue sio wale wa kawaida, ni hawa. Na ni bunduki ngapi yako nazo? Sasa tunataka kupatrol hiyo area kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Sisi ndio tutakuwa huko usiku, Ili tuonane na hao ambao wanataka kusumbua wananchi wetu. Na pia tutaweka center moja ya kutrain wale askari wetu maalum pale, ile tunaita commandos. Na mtaona wakifanya mazoezi pale, wakikimbia hapa, hata mtawaona hapa Sibiri wakikimbia hapa, wakifanya mazoezi, na watakuwa hapa hata usiku tufanye mazoezi na hao ambao wanataka kusumbua wananchi, ili tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha pande hii. Wananchi tumekubaliana. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mmekaa na amani na muko na usalama wa kutosha. Ninawahakikishia hakuna mtu atatishwa na msitishwe na mtu yeyote. Tutakaa hapa, hii ni nchi yetu, hapa ni kwetu, sisi ni Wakenya. Tuendelee na shughuli zetu za maendeleo, shughuli zetu za kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama salimini. Tumekubaliana wananchi? Ninawashukuru sana kwa ukarimu wenu, ninawashukuru kwa nidhamu, kwa utulivu wenu, na ninaomba Mwenyezi Mungu awabariki na tutazidi kuonana tukiwa hapa kwa kazi. Asante sana na Mungu awabariki. First of all, to thank His Excellency the Governor and the County Government of Laikipia for our continued collaboration. I said yesterday that we have upgraded this place now is going to be called Kirima Sub-County, and this is going to be Olmoran Divisional Police Headquarters. What we have just done is that we have begun the process of building the divisional headquarters here as it were. I'm sure this is the police. We are patrolling the place. It is Colonel Mbithi overflying this place, and we are going to maintain this presence as we go along. So we have begun the construction of the divisional headquarters. Here we have increased personnel. That's why you can see we are constructing unit huts, because we are pulling in more numbers, more police officers who are going to be here. Because the characteristic of our divisional headquarters, it will have probably nearly 100 police officers based here, plus the special teams that we are going to put around so that we are able to patrol this place completely, and wananchi can feel secure to carry on with their activities. So the work of constructing the divisional headquarters begins now. You know, we were directed by His Excellency the President that we start this work immediately, and immediately means now. So we are beginning this work. The teams that have come from the police headquarters that are working with this. But I'm telling you, this would not have worked so fast if we didn't have a very collaborative county government. Governor Nderitu is putting in 20 million shillings into this project because of the urgency and the need we all have to ensure that we secure this place. So it's true, as I said yesterday, we are going to be here for a while. It's not going to be one of those areas where we just come in, stabilize the place and walk away. We realize that this part of Laikipia needs to be policed in a much more sustainable manner than we have done in the past. Any other issues related to the Laikipia Nature Conservancy, our border with Baringo on this side, those ones we are looking into, and we will come up with a much more comprehensive framework on how we are going to do that. We have decided to start, first of all, with presence, strengthening our presence and increasing our presence here so that wananchi can feel safe to continue with their activities. We have planned, together with the officials here, the sub-county security team, about the reopening of schools on Monday. I have just assured the KNUT officials when we spoke this morning from Laikipia that we will protect the teachers, and the teachers who are working here can be assured that we will patrol the areas around the schools. And when the school time ends in the afternoon at 4:30, our teams jointly with the KPR will walk along the ways. In any case, none of these kids come from very far away. Many of them operate on a radius of about 3 to 5 kilometers, and we'll be able to patrol the whole place throughout the time and ensure that there is safety. Already, I'm grateful that last night we didn't have a single incident. In fact, I spoke to the Honorable MCA for this place, and he told me for the first time he did not even receive one phone call from any of his voters and any of his residents, which is a good sign. And we hope that with our increased presence and continued work here, that is going to be the way life will be here. Life will come back to normal. We are going to resolve all these issues. Already our colleagues at the Ministry of Lands who are working on the titling issues here are well advanced in terms of how we are dealing with this. And we remain determined to be sure that this place will be safe. So again, As the president instructed, we work with the county government to reconstruct the houses. The governor has been very gracious. He has brought in material. He's brought in the technicians. We are also bringing in material from national government. We are going to assist those families to rebuild so that they can go back to their normal life fast enough. And we remain, as you see, engaged and committed here. All our senior teams are here. Our regional commissioner for Rift Valley, Mr. Natembeya, is going to spend a lot of his time here until the situation is normalized. And the Deputy Inspector General, who is in charge of these special units that are working here, Mr. Gabo, is here with us, and they are working on this arrangement to be sure that we are sorted out. So thank you very much. I need to thank you also because your communication and you have also been a gateway through which the public has been knowing what we are doing, and the public can see that we are now all united in sorting this out to be sure that we keep this place safe. Sawa, asante sana. Zote, everybody, hawa watu wote ambao walichomewa wote 26, tutajenga nyumba 3 rooms kwa kila mtu. 26 houses ambazo zinafanana. And each one of the houses is 3 bedrooms. Unaona? Na we tutumie style mpya ya kujenga, not this. Unaona? Sio matope tena. We are doing the iron sheet from outside. We do styrofoam from inside and we cement the concrete the floor. Unaona? Sasa chairman wa hawa na yule representative wa county government na DC, wewe ndio una supervise hiyo kitu vile inafanywa. They do wafanye hii, you clear, you approve this one first, that it's according to the standards we are giving you. Then we do the other 25. Yes. Sawa?
Hii tutawaletea design very quickly.
Yeah.
3 bedroom tuwaletea watumie hiyo. Hii kama umejenga tu.
So that let's not do the other one. Well, let's approve this one. Let this one be approved first before you do another 25. That's how? Okay.
Utapata plan itakuwa.
Kwani uko camera shy? Ako camera shy.
Hiyo ni sawa. Inajengwa na mtu tu hapa, bora tu ajue. No, you can get one. I don't know what. Nani fulani. Anaitwa nani? No, iko police station wako naye. But inatakana. That's why the problem is those
Hapana, niliruka kwa hiyo chain na hiyo spare.
Sababu county government ita process we give him some money kulipa hao nyumba ya kwanza iwe approved kwanza before they do that. Kwanza first.
Lio huko ni sawa. Hapana. Nasikia ni Nairobi.